Moja hivi za njano njano, alafu ana suruali hivi nyeupe nyeupe hivi, alafu nywele zake zipo kama za udongo udongo, nyekundu sio nyekundu hivi. Namtafuta kinoma yani, anaitwa Niki sijui Niki sijui Meki, ndo namtafuta kinoma yani.
Niki, Niki.
Zamwamwa mapenzi, zamwamwa.
Huyo mtu kama namjua huyo mtu anakaa mtaa wa pili tu hapo. Mbona sasa kama umepapita kwao? Huyu mtu umepapita kwao. Sasa ngoja nikuelekeze. Rudi nyuma hatua 200, alafu kunja mkono wa kushoto kulia, panda juu, alafu shuka chini, utaona nyumba nne, alafu kwenye hizo nyumba nne moja itakuwa ni ya kwao, lakini kwa nyuma ya hiyo nyumba ya kwao, kwa juu kidogo pembeni, inaweza ikawa ndo umefika kabisa kwa kina huyo Niki. Alafu ukigonga hodi hapo watakuelekeza ni wapi unakoweza kumpata Niki. Na hiyo ulikuwa na hapa pita, sijui umenielewa.
Mama we, hii imeitwa shungunyo, nimechapa ya kichwa. Sasa nikienda hivi ndugu yangu nitampata kweli Niki? Manake na kadomo simjui mtu mwenyewe, naenda kumtafuta. Afu hata sielewi naanzia wapi na malizia wapi, alafu nakutana na wenyeji naanza kuwafokea, nawaambia undava undava. Kazi itanishinda na mimi na kurupuka kwangu kote huku. Hatari mjomba.
Karibu bosi, umekuja muda mrefu sana. Maanake nimeshangaa kukukuta hapa, sikutarajia ugeni wako kwa siku ya leo. Karibu basi upate hata kinywaji. Mbona umesimama wima wima?
Kwani ni lazima napokuja sehemu nitoe taarifa? Unanipangia sasa. Na mimi sijaja hapa kula miso mlo, unajua hilo. Na unajua kinywaji changu mimi ni kipi, na siku ya leo nataka kinywaji hicho kitoke kwako kabisa. Sihitaji cha kiumbe mwingine zaidi ya damu yako.
Hapana mkuu, nimeuliza lakini sio kwa ubaya. Nilikuwa nataka tu nijue tu, nisamehe sana. Ila sasa unavyoongelea kuhusu masuala ya kinywaji, mimi ni kama unatania au uko serious na hilo?
Sasa na utani na wewe, si ndio?
Oma. Sasa kama unamtaka Niki, umeona hiyo barabara hapo mbele hapo, we pandisha, shuka kidogo, nyooka, alafu nenda moja kwa moja, usikate kona yoyote. Yani we unyooke tu moja kwa moja mpaka utakapompata Niki. Nenda tu, yani usikunje kokote, Niki utamkuta tu uko mbele ya safari. Sawa mzee wangu? Hili ni la uso hili. Hili nimepigwa la uso mjomba, yaani nimeshaachwa kwenye mataa. Nende moja kwa moja. Alafu jamaa kaondoka chapo baada ya kutoa jibu lake la ushuzi. Hapa sasa ni kuchekecha tu uborongoro wangu tu hapa. Nimezingua kweli. Yaani mtu namwomba msaada alafu najikuta mijeuri, najikuta mikiromoromo. Angi kimeniramba mjomba. Koroboi kimeniramba. Leo koroboi kimeniramba.
Siwe na wasiwasi. Leo ndo ile siku yako ya mwisho, hivyo sali sala zako za mwisho zote, kwa sababu siwezi kuwa na mshirika ambaye si mwaminifu. Hivyo Roho yako imefika tamati kabisa.
Hapana mkuu, naomba nafasi nyingine tena. Na kuahidi sitaweza kukuangusha. Na kupromise kwa sitaweza kukuangusha. Yaani nahakikisha kila kitu kitakaa sawa. Niki nitamtafuta kokote kule.
Nafasi kwangu ni kitu ambacho hakuna maishani, na kosa moja kwangu lazima upate adhabu, na sina adhabu nyingine zaidi ya kifo. Kifo ya is death. Lazima ufe, na kifo chako hakitotokana na moto, bali nitakuwa mimi hapa, alafu then watu watajua ni moto moto ndio.
No, no bosi, usifanye hivyo. Please, please. Nimeitika wito wako bosi.
Okay, nadhani kama kila kitu nakijua, kilichomkuta mwenzako kitakukuta na wewe endapo utaenda kinyume na nitakachokueleza. Una siku 14 uhakikishe Niki amepatikana, la sivyo kitakukuta kilichomkuta Madam Chief. Sawa?
Sawa bosi.
Na nakupa zawadi nuru nuru sana kabla hatujampata, la sivyo damu yako itakuwa supu yangu. Siku 2 zitapita ambazo zinafanana na siku ya leo. Ila tatu ni kwamba bila Niki hakuna wewe. Sawa? Potea.
Watundu TV sisi ndio wakali wa burudani. Like, share, subscribe, comment. We.